Haya bwana, baba nani vile? Baba Sikitu. Sasa Baba Sikitu, tumefika kwako. Umetuambia hapa ndo nyumbani. Haya bwana. Ehe, mke wako sasa tunataka tuongee naye, kama mshamwambia kwamba bwana kuna hiki na hiki, kwa sababu hapa yupo tu hapa hajui kinachoendelea.
Bwana Fox, hapa ndo nyumbani. Kwanza karibu sana. Karibu karibu sana. Maana tuone kama vile ndugu zako. Yaani kadhalika. Huyu bwana ndo Mama Sikitu.
Sogea kidogo mama mtu.
Mama Sikitu. Hapa tumekuja Mama Sikitu kuongelea kwa lile tatizo, tunatafuta tiba. Ndio maana nimemuita ndugu yangu, mwanamume mwenzangu, limadi tushughulikie tatizo lako la mambo. Maana mpaka nashindwa kuongea ni ndugu mtangazaji, yani mke wangu mimi ndo huyu. Sasa labda tumuoji au tumwambie ile tatizo tunaitibia vipi, maana mwenzangu ananikatalia kila siku na mpaka vithibitisho nimemwekea, lakini yeye anakataa. Sasa nataka umuulize anakwama wapi? Kwa nini anakuwa sio muwazi, sio mkweli? Na mimi ndo mume wake, na mimi ndo nataka ile tatizo liishe, ili mradi tufurahie katika maisha yetu, mapenzi yetu. Ni hivyo ndugu mtangazaji, hebu jaribu kuongea na yeye, muulize, singine anaweza kuelewa.
Mama jina nalisahau kidogo. Mama Sikitu. Jina nalisahau kidogo la mtoto wenu jamani, mniwe radhi. Lakini sole pia kwa kushtukiza hapa, kwa sababu mume wako hakukupa taarifa kama anafanya hivyo vitu, si ndio?
Ni kweli kabisa kunipa hiyo taarifa.
Kwa hili, kwa kitu ambacho anakieleza mume wako kuhusiana na changamoto ambayo unaipitia ya kujikojolea kitandani, ina ukweli ndani yake au kuna vitu tu anaviongea hapa kutaka tu
Kwa hilo ndugu mtangazaji, kwa hiyo kitu ambacho anachokisema mume wangu kwa kweli, yani nilikuwa sitaki yani kukiongea la kukisema kwa sababu yani sikuwa tayari kukiongea kwa kitu. Lakini kwa kuwa mume wangu kashafika huko, yani anataka tuzungumzie hivyo vitu viwe wazi, haina budi yani itabidi tu niviongee. Kweli mimi hilo tatizo ninalo na linanisumbua muda tu, lakini chanzo cha kutokana na hilo tatizo ndugu mtangazaji, ni historia ndefu sana. Yaani chanzo cha kutokana na hilo tatizo, kuna mtu nilikuwa na mahusiano naye kabla ya Baba Sikitu. Kuna mtu nilikuwa na mahusiano naye. Huyo mtu nilikuwa na mahusiano naye, ikaenda ikaenda, ndo nikaja nikakutana na mume wangu Basikitu. Huko kukutana na Basikitu tukaa kwenye mahusiano. Huku nipo na mtu kwenye mahusiano, huku nipo na Basikitu kwenye mahusiano.
Yaani ukawa na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Ya, ndio. Ilivyoendaenda sasa,
Unasikia lakini Basikitu hayo alishakwambia?
Hapana, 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 hapana.
Sasa ilivyoenda huyo mtu wangu ambaye mwingine nilikuwa naye, mimi nikamfuata, nikamwambia kwa sasa hivi mimi na mtu wangu na anatarajia kunioa. Kwa hiyo mimi na wewe yani tufanye kama imeishia hapo kimahusiano. Mimi sasa hivi na mtu wangu na nampenda sana. Sawa ndugu mtangazaji. Alivyoniambia yule mwanaume akaniambia sawa, mimi sikuzuii, wewe kama una mtu wako endelea naye, ila nitakachokufanyia utonisahau. Yaani utaenda period kila siku au utajikojolea kitandani kila siku. Alafu akaniambiaje, tutaona kama wewe mwanaume wako ataweza kukuvumilia, uchafu ndio kufanyia. Mimi sikuwa na budi, nikaona vitu vya kawaida sana nikavipotezea, nikamwambia okay sawa. Kweli nikaachana naye, nikawa na mahusiano naye na mume wangu ambaye ndo Basikitu huyo hapo, nikawa na mahusiano naye. Kweli ikaendaenda.
Na kumwambia kama kuna mtu amekutishia kwenye nani. Ina maana ulikuwa hauna tatizo hilo la kujikojolea.
Ya, nilikuwa sina tatizo la kujikojolea na wala sikuwahi kumwambia mume wangu kwamba nilikuwa na mtu na mahusiano naye kabla ya. Kwa hiyo kaendaenda kweli tukafunga ndoa.
Yani toka nioane na Basikitu, yani toka nioane naye ndio tatizo la kujikojolea kitandani likanifika. Yani ilikuwa mpaka nakojoa muda mwingine namficha mume wangu, sometimes yani namsingizia kwamba yeye ndo anafanya hayo mambo. Yani nilikuwa najisikia vibaya mimi mwenyewe kiufupi, lakini nilikuwa sina budi, yani nitafanyeje kwa sababu yani ndo ishakuwa. Ila nilikuwa namficha mume wangu, nilikuwa sitaki ajue hicho kitu kinachoendelea. Kweli Mungu aka blessing, kaendaenda mpaka tukaja tukapata mtoto. Kupata mtoto ambaye ndo Sikitu. Kupata mtoto kweli, yani ikawa inaendelea hivyo kwamba mimi ndo nafanya hilo tukio la kujikojolea, alafu ikifika usiku namchukua mtoto namhamisha pale ambapo nilipokojoa mimi, alafu asubuhi naambia kwamba mume wangu mtoto ndo kakojoa. Yani kila siku ilikuwa hivyo.
Sasa mama Sikitu, tunataka kufahamu baada ya kuona hiyo changamoto sawa inatokea, haukumfuata huyo mwanaume ambaye alikutishia kwamba bwana, mbona hivi na hivi, naomba unisamee? Na yeye alikuwa hakusumbui?
Yeye kiufupi alikuwa ananisumbua. Ila kwa mimi yani ile kumfuata, kumuelezea yani ambacho alichonifanyia, kiukweli sikuwahi kumfuata. Ila nilikuwa najipa matumaini kwamba hii hali itaenda, itakuja itakaa sawa. Hivyo yani mume wangu nilikuwa muda mwingine yani namwambia kwamba yeye ndo anafanya hilo tukio la kukojoa, muda mwingine namsingizia. Yani mwenyewe anakuwa hivyo vitu havipendi. Ila sina cha kufanya, ilibidi tu nifanye hivyo kwa sababu nifiche aibu yangu. Kwa sababu yani moja kwa moja ni kumwambia kwamba mimi ndo nafanya hilo tukio inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ndo hivyo, mtoto mimi nikifanya hilo tukio namchukua mtoto asubuhi namweka pale, namwambia mume wangu bwana. Sasa mume wangu akaa ni yale matukio kila siku anakuwa hayaelewi yani.
Sasa baada ya kufahamu kwamba unajikojolea kitandani, anakwambia mtafute tiba, hautaki. Ina maana kwa nini ulikuwa unakataa? Sababu ulikuwa unaifahamu chanzo cha hiki?
Yeah. Nilikuwa sitaki kwa sababu nilikuwa mwenyewe naifahamu. Na nilikuwa nishajua kwamba alonifanyia hilo tukio ni mtu fulani, na nilikuwa najua, ndio maana kila siku mume wangu alipokuwa ananiambia kwamba tutafute tiba, alipokuja alipogundua hilo swala. Yaani alipokuja alipogundua hilo swala alikuwa ni force sana tutafute tiba, sijui kwamba twende mahospitali, sijui wapi. Lakini mimi nikaa sipo tayari kufanya kwenda huko sijui anapotaka yeye, kwa sababu nilikuwa najua tatizo ni nini na chanzo kimetokea wapi. Ndio maana hivyo yani hata sijui niongeje ndugu mtangazaji.
Sawa, turudi kwa mume wako. Nadhani ulikuwa ufahamu chanzo. Wewe ulichokuwa unajua labda unahisi kwamba labda alikuwa anajikojolea toka utotoni, si ndio?
Mimi niko nahisi hii tatizo alikuwa nalo toka utotoni, toka usichana wake mpaka nilivyompata mimi. Ndio maana ndugu mtazamaji, yani alikuwa akija ghetto halali usiku, wakati tunajua maisha yetu haya ya kibongo bongo, mzazi tena akufuatilia wala baba, utajua mwenyewe, ukipata mimba utajua mwenyewe. Sasa yeye halali usiku. Kumbe mwenzangu ndo kuna matatizo hayo, aniambii chochote, ananikwepa kwepa, ananificha.
Haya, sasa hivi umegundua kwamba kuna mwanaume ndo ambaye alimwambia hivyo kwamba ipo siku ukienda kwa wewe mwanaume ambaye anataka kukuoa utajikojolea kitandani au utakuwa unabidi kila siku.
Mimi kwa sasa hivi ndo nafahamu kwamba huyu alikuwa na mazingira gani huko nyuma kabla sijamuoa, mpaka sasa hivi nimemuoa. Sasa ndo nataka nitafute solution kwa wagaguzi hao, kama nitapata tiba kwa daktari ama kwa chidokta, twende huko tukapate tiba.
Kumfahamu huyo mwanaume ukamfuata ukamwambia labda.
Siwezi kwa sababu sio sasa hivi tena, sio wakati wa kumfuata. Wakati uliokuwepo ni wa kwenda kumtibu huyu bibie, kumtafuta mganguzi huyo wa kumaliza ile tatizo. Na huyo yani huyu tumfunge kabisa, yani kwa matatizo yoyote ya Kiswahili au yani tumfunge kabisa. Yani ni hivyo. Sio wakati tena kumfuata huyo jamaa. Sasa hivi wakati uliokuwepo ni wa kwenda kumtibia huyu bibie. Mama Sikitu. Nampenda sana. Mwenyewe unaona chombo hiyo? Hiyo chombo ya fundi. Sasa lazima nimtibie, siwezi kumwacha kwa tatizo hilo. Kama ningemfumania kweli ningeachana naye, lakini kwa sababu tatizo la tutibu tu.
Yani hivyo. Yes.
Maana ungekuwa umemfumania ungemwacha.
Kwanza ningemkatakata mapanga huyu. Yaani nakwambia mwanamume na mwanamke. Mimi ningeenda jela tu. Lakini kwa sababu tatizo ni hilo la bora tu tumtafute mkanguzi, tuitibie ile swala basi.
Kwanza mimi nashukuru kwa mapokezi mazuri ya mama Sikitu, kwa sababu hili swala kwa wanawake wengi huenda labda ni fedhea na huenda sio rahisi mtu kukubali kukaa hapa na kuongea hivi mahojiano mawili matatu na kujieleza kile kitu. Sawa, tunashukuru kwanza kwa hilo, lakini pia tunataka tufahamu kwamba umekubali sasa hivi, kwa sababu ulikuwa unakataa, umekubali sasa hivi kuanza mume wako kukutafutia hiyo dawa, kukutafutia labda mtu ambaye anaweza kukutibu hilo tatizo lako,
Yaani kwa kweli japokuwa hilo swala la kutibiwa nilikuwa nalikataa muda mrefu, ila kwa sasa hivi mpaka mume wangu kaamua ni kufikia huko.
au wewe mwenyewe ulikuwa unatafuta tiba labda kisirisiri? Tunataka kufahamu.
Yeah, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta tiba kisirisiri, ila mume wangu alikuwa hajui. Ila sikufanikiwa kwa hilo. Ila kwa sababu mume wangu kashaamua hivyo, na mimi nampenda sana mume wangu, nampenda sana Basikitu. Yaani nampenda sana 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 zaidi ya sana, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekubaliana na hilo swala la kwenda kufanyiwa tiba, yani nimekubali tu, yani haina jinsi. Yani hata sijui nitaongea, yani nashindwa kabisa ni kuongea. Ndio hivyo yani.
Haya, watu wanasema hujisikii labda vibaya, hutajisikia vibaya majirani na marafiki wanaokuzunguka.
Yaani kiukweli kujisikia vibaya ni lazima. Yaani kwamba ndugu jamaa, marafiki wanaonitazama kiufupi, yaani kujisikia vibaya ni lazima sana. Lakini ndio ishatokea, haina jinsi, itabidi tu nikubaliane na hali halisi iliyotokea. Sina budi tena. Ila kujisikia vibaya ni lazima, lazima sana.
Haya, kipindi labda inatokea hicho mambo yote hayo, unaamka usiku unabadilisha, na mpaka mume wako akakuta labda vitu hivyo, kwa sababu ameeleza, sorry kwa kuuliza hiki kitu, kwamba ulikuwa unarundika muda mrefu hizo nguo ambazo zilikuwa zinachafuka, unaacha muda mrefu mpaka zinanuka sana,
Yaani
ulikuwa unajisikia aibu labda kuvifua mwenyewe?
kiufupi kuhusu na hayo masuala ya kwamba vitu ambavyo hizo nguo alizokutana nazo mume wangu ni kweli, sio uongo. Kweli nilikuwa nafanya hicho kitendo, nachukua nguo naziweka kwenye kama kidustbin fulani hivi, ndio nilikuwa nahifadhia hizo nguo. Kweli nilikuwa naziweka, yani muda mwingine kufua, kutoa nje, yani nilikuwa naona kama fedhea, aibu. Alafu isitoshe hapa nyumbani kwetu sisi, yani watu wanakuwa wengi sana hapa nje. Kwa muda mwingine kutoa nguo zangu kuzifulia hapa nje, yani naona kama itakuwa ni aibu fulani hivi. Ndio maana muda mwingine naamua kuziweka ndani, muda mwingine zikijaa sana, siku natafuta ni sehemu, yani siku natafuta siku ambayo watu hamna sana hapa nyumbani, natoa nafua. Ndio hivyo ndugu mtangazaji, ndio hali halisi iliyotokea.
Haukuwahi kumshirikisha mtu yoyote nyumbani, familia, labda mama au labda ndugu yako au dada kama unaye, kwamba bwana mimi na tatizo hili linanitesa?
Kiufupi yani kumshirikisha mtu labda ndugu, jamaa, hapana. Yani sijai kumshirikisha mtu aina yoyote. Yani hiyo ilikuwa siri yangu mimi kama mimi basi. Yani sijai kumshirikisha mtu aina yoyote basi. Yani ilikuwa mimi najua mwenyewe kwamba ndo nasumbuliwa na hilo tatizo, nilikuwa najua nalicontrol vipi, naishi vipi. Yani ilikuwa hivyo yani, lakini sijai kumshirikisha mtu aina yoyote. Hapana.
Mpaka sasa hivi umetambua upendo wa mume wako kwako?
Yeah, kuhusu upendo nimeutambua sana kwa mume wangu. Yaani kiufupi Basikitu ananipenda sana. Yaani sana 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 zaidi ya sana. Yaani ananipenda. Yaani mpaka siku zote hizo kaamua kulipambania hili jambo. Mume wangu ananipenda sana. Yaani najivunia kwa hilo, yaani katika wanaume wote. Yaani najivunia kwa hilo sana. Mume wangu ananipenda. Sababu angekuwa ni jari anipendi, angeachana na hilo swala, asingelipambania kipindi chote hicho. Kwa hiyo kipindi chote hicho analipambania hilo swala la kuhusu mimi kufanyiwa tiba, kuhusu hili tatizo langu.
Basi mume wangu ananipenda sana na mimi nampenda sana mume wangu. Yeah.
Baba Sikitu, unasikia?
Nasikia hata mwenyewe nampenda sana mke wangu.
Unalipambania tunda lako.
Yaani kwa hali na mali. Kama hivyo unavyoona mwenyewe, lazima nimtafute mganga, yani niende sehemu zote na nitamaliza fedha, nitaacha hata kazi muda mwingine, lazima nipambanie hili swala mpaka linaisha, na hakikisha. Na simfuati jamaa, simfuati nani, sio kumuuliza hivi na hivi, hapana. Mimi yaani kwa wakati huu nalipambania hili tatizo. Sitaki uhasama na mtu yoyote. Yeah, ndugu mtazamaji.
Kuna swali ambalo nataka niliulize lakini sasa najiuliza. Uliongea mambo mengi sana. Sasa sijui naweza nikauliza chochote.
Uliza.
Niulize chochote. Sasa kuna kitu ambacho uliniambia pale, ulisema ulimtafutiaga dawa mara ya kwanza kabisa. Hebu ngoja niachane na hilo swali ambalo kidogo inaweza ikawa ni inamwaibisha shemeji yangu hapa. Sawa, lakini kikubwa tunachotaka ni kwamba matibabu yote yafanyike, upate kile kitu ambacho kama kuna mtaalamu wote au kama kuna mtu anafahamu hiyo tiba, kama kuna mtu anafahamu kwamba mtoto wake alikuwa na hilo tatizo na akapona baada ya kutumia dawa fulani, atuambie kwenye comment. Si ndio hivyo?
Ndio mimi ninachokitaka hicho. Yaani ninachokitaka kwa mke wangu ni tiba. Kama kuna mtu anaona, anasikia, jamani, naomba. Tatizo sio pesa. Tatizo mimi nataka mke wangu apone. Pesa mimi nitatoa. Nataka daktari amponyeshe mke wangu kwa hela yoyote, mimi nitatoa. Ili tatizo liishe kwa mke wangu. Yaani ni hivyo. Na watu wanaona, wanatizama na wanasikia, na watu na wengine wa madokta wanawajua wazuri tu wa kuponesha hili tatizo. Yaani ni hivyo. Naomba nisaidiwe kutafutiwa dokta. Yeah.
Huenda familia yake wakakujia juu kwamba bwana, umemwaibisha mtoto wetu, ulishindwaje kutuambia sisi kama familia, bwana mke wangu ana tatizo fulani, au labda mshenga. Watu wanasemaga kwenye ndoa bwana, kama kuna kwenye familia inatokea hivi na hivi, yule mshenga ndo unamwambia matatizo yako kwamba bwana, mke wangu kuna hivi na hivi, kuna shida hii na hii, mnalitatua mshenga, mambo yanaenda. Kwa nini umeshindwa hivi? Watu watajiuliza sana.
Okay. Unajua kibinadamu kuna matatizo kumwambia mshenga, kuna tatizo la kuambia wazazi wake kuwa mwaneno nimemfumania, inahitajika mumkanye hivi na hivi, au mchukueni mwaneno aje kupumzika kidogo. Ila ili ni tatizo. Huyu ni msichana wangu mimi au mke wangu mama Sikitu, nimemoa. Kuna matatizo lazima niyasave mimi, sio mshenga. Yaani maana yake hata akiumwa homa mimi ndo nahusika, sio mshenga. Sasa huyu anaumwa tatizo hilo la kujikojolea, si lingine, sijamfumania. Kwanza waelewe, au kama ndugu zake wakija juu waelewe hii tatizo sio la kumfumania. Huyu anaumwa. Huyu anaumwa
Sema picha malazi kifo.
umumbua. Sasa mimi hapa leo namweka hadharani kwa watu. Kama kuna wengine, kila mtu anajua na akili yake, atanichukulia mimi nimemzalisha. Hapana, mimi sijamzalisha kwa sababu hayupo uchi. Hii tatizo la kujikojolea, nataka mke wangu tatizo liishe. Watu mimi wananiangalia. Kuna wengine wataniambia mimi nimemzalisha, kuna watu wengine mimi wataniambia umefanya fresh, si umeelewa vizuri, wataniunga mimi mkono, lakini mimi sijamfumania. Siwezi kumpelekea bwana mshenga, hebu mke wangu anakojoa. Kwa sababu ndo nitakuwa nimemzalisha sasa. Mimi nataka dokta, nimpate dokta. Watu wananiangalia, wananiona. Mke wangu apone, mimi hela yote natoa. Ni hivyo. Mimi sijamzalisha, sijamfumania mke wangu.
Mimi mpaka umenitafuta hapa, ina maana unafahamu kwamba mimi nafahamiana na watu wengi na watu wengi wataona, lakini pia moja kwa moja mimi nitadokeza hapa, kuna wataalamu ambao nafahamiana nao kadhaa. Tutaangalia ukaribu uko wapi ambao wa kumpata mtaalamu ambaye yuko karibu ambaye anaweza akalitatua hili tatizo, si ndio hivyo? Kwa hiyo utafanya jitihada zozote ni kuunganishe na hao watu au huyo mtu ambaye yupo karibu na wewe ambaye atakusaidia katika hiyo changamoto ambayo mke wako anapitia. Aidha ni dini gani au ina maana
Sio Waislamu. Waislamu wote. Waislamu. Sikitu hakuna Mkristo atampa mwanae Sikitu. Sisi wote Waislamu. Sasa hapa tusiangalie mambo ya dini.
Hapo tuangalie tu tunamsaidia vipi. Sichagui dini. Dokta yoyote anayejua tiba, basi naomba tu akuaone na wewe au angushe comment yake na like zake, basi mimi nipate kusaidiwa. Inanisumbua sana hata mimi sio mke wangu tu, mimi mwenyewe nafsi yangu inaniuma sana. Inaniuma sana. Yaani inaniuma. Yaani sio niseme vipi, inaniuma. Sio mimi tu, hata yeye mwenyewe mke wangu Mama Sikitu, tatizo inamsumbua, afu na mwenyewe nafsi yake inamuuma. Ni hivyo.
Mama Sikitu, kuna lolote la kuzungumza katika hili ambalo mume wako amelianzisha?
Yaani mimi hapo kwa kuchangia mada zaidi, nilichokuwa naomba yani kuhusu swala langu, unajua kuna watu wanatazama, wananisikia, wananiangalia, kama kuna madaktari, dawa za asili, wanaojua, wanisaidie. Yaani kiufupi mimi mwenyewe hili tatizo nishachoka nalo. Yaani
Na ni kwamba tatizo sio la asili, ni tatizo la kulogwa, si ndio hivyo?
yeah, tatizo kwa mimi ninavyohisi ni kweli nimerogwa.
Unahisi umelogwa?
Kwa mimi ninavyohisi ni 100%. Yaani hili tatizo ni la kulogwa. Sidhani kama ni la
Huyu mwanaume ambaye amekufanyia hivyo yuko wapi?
huyo mwanaume ananifanyia hivi, anaishi huku Dar es Salaam, anaishi Mbezi. Ndio ananifanyia hivi, yupo.
Huko kokote ambako yupo, na kama anasikia hivi unamwambiaje?
Yaani kama anasikia, kama ananiona, mimi nilikuwa naomba tu, yani anisaidie tu. Maana mimi mwenyewe nishachoka na hii hali kiufupi, ndugu mtangazaji. Yaani nishachoka na hii hali kabisa yani. Maana sasa yani ni muda mrefu sana toka sina ujauzito mpaka nimepata ujauzito, mpaka nimejifungua. Yaani ni muda sana, ni mpaka mimi mwenyewe nishachoka. Yaani kama ananisikia, ananiona, kama kweli nilimkosea, naomba nisamee. Kama kuna baya nilomfanyia, nisamee yote. Yaani anisamee tu.
Unahisi kuna tatizo ulimkosea au ulikosea kumwambia ukweli kwamba kuna mtu ametokea kukupenda na kutaka kukuoa? Unahisi hilo ndo kosa lako?
Mimi nahisi ni kosa langu nilivyomwambia kwamba na mtu ambaye ananipenda anatarajia kuolewa. Mimi nahisi ndo kosa langu hapo nilipokosea. Lakini toka nipo naye kwenye mahusiano sikuwahi kumkosea kitu cha aina yoyote. Mimi nahisi kosa langu nilo kumwambia ukweli. Ndo kosa langu kubwa.
Kwani yeye alikuwa hataki kukuoa?
Yaani kiufupi ahadi zake zilikuwa kwamba kila siku nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Lakini yani alikuwa sio mtekelezaji. Yaani alikuwa ni mtu tu wa kuongea kwamba nitakuoa, nitakuoa, lakini sio mtekelezaji. Kwa hiyo nilivyompata mume wangu huyu kwenye kumchunguza nikamwona kwamba kweli yani ana future na mimi ya maisha. Kwa hiyo bora nikaamua tu niangalie upande wa pili. Yaani kumwambia kwangu mimi ndio imekuwa kosa. Ndio hivyo.
Na je, watu wanajiuliza, huenda labda ungefanya maamuzi. Wewe ina maana huyu mwanaume pia ulikuwa unampenda mpaka unamwambia bwana nataka niolewe na mwanaume mwingine. Ina maana ungefanya maamuzi kimya kimya, haya mambo yote yasingetokea. Kwa nini uliamua kumwambia wakati wewe umeshafanya maamuzi mengine?
Unajua ndugu mtangazaji, yani ni bora mtu mwambie ukweli kuliko lile swala ambalo niko naye kwenye mahusiano alafu na mtu mwingine, alafu ghafla tu anasikia kwamba yani fulani hivi, mimi niko na itakuwa sio. Yaani mwana kaamua kumfuata nikamwambia bwana, mimi nataka kuolewa na mtu wangu ambaye nimempata, nampenda. Lakini ukweli wangu mimi ndo mpaka sasa hivi unaniadhibu. Ni kweli yani.
Pole sana.
Nashukuru. Ila ndio hivyo yani kwa ambao wanaona, wanatazama, nilikuwa naomba msaada yani wanisaidie yani kiufupi napata shida sana yani. Mimi mwenyewe nishachoka yani nahitaji tiba, yani nimechoka yani nimechoka sana sana, nimechoka.
Haya, basi wamekusikia na tunaamini kwa kiasi kikubwa itapatikana tiba, kwa sababu watu wapo ambao labda walishafanya hivyo na tiba ikatibika na wakapona kabisa haya maradhi. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Zaidi zaidi ni kumwomba Mungu ili mambo yawe sawa kwa hiki kitu. Umechukua hatua kubwa sana kueleza kile kitu ambacho watu wengi ambao wanashindwa kufanya hiki kitu na Kuweka public mambo yao au kuweka hadharani vitu ambavyo vinawaumiza kwenye maisha yao. Tunawapa hongera pia kwa hilo. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Unaweza ukaona ni maradhi ya kawaida, lakini kumbe kuna maradhi mengine ambayo yanafanywa na watu imradi tu mtu apate aibu, apate fedhea ili wao wafurahi. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho.